Kuimarisha Tanzania ya viwanda. Tunapotekeleza dira yetu ya taifa, tunakwenda kuhitimisha mwaka 2025, na yote imetusisitiza viwanda, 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 kwani ndio sehemu pekee ambapo Watanzania wengi wanapata ajira zao. Dunia sasa iko kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo ni wazi hata dira ya taifa ya maendeleo inayoanza kuandaliwa sasa, tuna imani sisi wenye viwanda tutapewa nafasi kubwa. Kama nilivyosema awali, ndio sehemu pekee ambapo Watanzania wengi wanapata ajira zao ni viwandani. Ukiacha kilimo, sekta ya pili ni viwanda. Kwa hiyo naamini na dira yetu ijayo itatupa nguvu kubwa sisi wenye viwanda ili tuendelee kuwekeza na kuendelea kuajiri Watanzania kwenye maeneo hayo. Naomba sana sana uadilifu wetu, kujituma kwetu, tunapopata hizi ajira tuweke kipaumbele uadilifu wetu, kujituma kwetu, tufanye kazi zile ambazo tumeaminiwa kuzifanya ili tuendelee kunufaika kwa pamoja, kuimarisha uchumi wa sisi vijana mmoja mmoja, lakini wa taifa letu kwa ujumla. Tuko kwenye dunia ya kupambana, dunia ya kushindana. Sisi tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumesikia bidhaa yetu inayotengenezwa hapo inauzwa kwenye nchi 6 ndani ya Afrika, lakini na duniani pia tunapeleka bidhaa zetu.
Hali ya biashara sasa hivi ni nzuri, ni nzuri kwa sababu tuna fursa ya kufanya kazi na pia tuna export mali yetu nchi sita: Kenya, Uganda, Zambia, Burundi, Rwanda na DRC.